Shabiki kindakindaki wa Young African na mwanachama klabu ya Young African Akili anapata chanjo Uviko 19 ikiwa ni kampeni ya ujanja ni kuchanja. Shabiki na mwanachama wa Young African tayari bwana ashapata chanjo yake ya Uviko 19. Ujanja ni kuchanja kutokea Mabibo, tuko naye hapa. Brother, mambo vipi?
E bana, freshi.
Naona umeshapata chanjo yako bwana.
Ya nimechanja first kabisa, na ninawapongeza viongozi wa klabu yetu, lakini pia niwapongeze UNICEF ambao wameona suluhisho ya kuweza kuwafikia watu wengi ni klabu ya wananchi, lakini pia niwapatie heshima kubwa viongozi wetu ambao wamependekeza kuungana na UNICEF katika kuhakikisha kwamba wanalinda afya zetu. Unajua hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kawa na afya dhaifu akafanya kazi akaenda kwenye shughuli zake za kutafuta hapa, lakini viongozi wetu wamekubali hili jambo ni zuri sana, na tunawapigia makofi popote walipo na tunawasaluti. Na sisi kama sisi tumejitokeza kuja kujihakikishia, yani ujanja ndo huu hapa sasa. Huwezi kujiita mjanja wakati bado hujapata chanjo, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninatamba leo, nitaenda popote napotaka, nchi yoyote nitasafiri nikiwa na cheti changu cha kujidai kwamba nimechanja. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo hatua ya mwisho niwahamasishe wanayanga wenzangu ambao mnanitazama, hebu changamkieni fursa ya kuweza kuchanja. Hapa ndo kwenyewe sasa.
Na lakini tunaona mashabiki wa Yanga peke yake, ni mashabiki wa Yanga peke yake ambao waliokuja kuchanja, lakini na mashabiki wengine wa timu nyingine.
Kwanza viongozi wetu wangeungwa mkono hata na serikali, lakini bahati mbaya serikali hairuhusiwi kutia mkono kwenye nini? Kwenye masuala ya mchezo. Lakini UNICEF wametia kwenye masuala ya mchezo. Kwa hiyo ningeliwaomba hata ndugu zetu Simba, kwa mtu yeyote ambaye hana timu, yani mtu yeyote anaruhusiwa kuja kuchanja. Hii ndio fursa. Yanga wameileta fursa kwa jamii, sio ya kwetu sisi peke yetu wana Yanga, kwamba ndio maana sijaje hapa na jezi ya Yanga, umenielewa? Maana yake ni kwamba hii ni fursa kwa wote. Kwa hiyo watu wote watu wote wa dini zote, yani kila aina ya binadamu waje hapa wachanje. Hakuna fursa nyingine tutakayoipata kama hii. Na UNICEF pamoja na Yanga watazunguka daa nzima kuhakikisha kwamba wanawapatia Watanzania uhakika wa afya zao. Kwa hiyo ningeliomba tu popote utakapoiona gari ya Yanga na UNICEF, we piga mkono waambie nataka kuchanja, alafu uone. Na chanjo haiumizi, kwanza ni kasindano kadogodogo kanaingia tu chapo mara moja, yani faster yani.
Sawa, mnaelekea kwenye mchezo wa kufuzu dhidi ya Club Africans. Nini mikakati ya mashabiki ya Young Africans kuelekea mchezo huo?
Kwanza viongozi kuonesha kutujali, wametoa tiketi 10,000. Dada 10,000? Tiketi 10,000? Ya, tiketi 10,000 zipo kwa mtu yeyote anayekuja kuchanja anapata tiketi yake. Maana yake ni kwamba sisi mashabiki tumejiandaa vizuri kwenye huo mchezo na tutaingia pale bila kuogopa msongamano wa watu kwa sababu tayari tushachanja. Maana yake ni kwamba yani tuko tayari kuingia kwenye huo mchezo na kuishangilia klabu yetu tukiwa na afya njema, tayari tukiwa tushapata chanjo yetu. Kwa hiyo ni kwenda tu kujimwambafai, kujimwayamwaya, kujiachia.
Neno lako kwa mwisho kwa mashabiki wa Young African.
Labda niseme tu tujitokeze kwa wingi kuelekea mechi yetu ya tarehe 2. Wanayanga mje kwa wingi, twende tukaujaze uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunatia hamasa kwenye timu yetu na wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu. Naamini tutafanya vizuri.
Ujanja Asante ndugu yangu.
ni kuchanja.